Lakini jambo moja tu natakiwa kulifahamu, kufanikiwa kwako hakutakuwa rahisi sana kama unavyofikiria. Lazima upitie hatua ambazo zitakuhitaji kulipa gharama, na hizo gharama zitakuwa na lengo moja tu la kukufundisha namna ya kuishi na binadamu wema na wabaya. Wapo watakaoona wema wako na kukupongeza, na wapo ambao pamoja na wema wako utakaowasaidia bado watakuwa mstari wa mbele kukuponda, kukuchukia, kukuzushia na kukutangaza vibaya. Lakini hilo lisizuie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kuzima kama mshumaa. Kwa hiyo shetani anatumia maumivu wanayopitia watu kwenye maisha yao kama silaha ya kuwanyamazisha wasiendelee kupigania kile walichokibeba kwenye maisha yao kwa ajili yao wenyewe, familia zao, taifa lao na dunia kwa ujumla. Maumivu yoyote unayoyapata kwenye maisha yasigeuke kuwa silaha ya kukuumiza na kukurudisha nyuma. Maumivu yoyote ambayo umewahi kuyapitia na utakayoyapitia hapo baadaye, badala ya kuwa ukuta kwenye maisha yako, yawe elimu au daraja la kukusaidia kupiga hatua nyingine inayofuata mbele.